Watu wa mpira kuna kanuni tumekubaliana. Watu wa mpira kuna mipaka tumeiweka, kwamba wewe mpaka wako utakuwa huu na wewe mpaka wako utakuwa huu. Leo unapokwenda kumzungumzia Ally, unapokwenda kumzungumzia Ahmed, moja kwanza ni wasemaji wakubwa katika hivi vilabu. Maana yake ni wasemaji wa Simba Sports na msemaji wa Dar es Salaam Africans. Unapokwenda kuizungumzia Yanga na unapokwenda kuizungumzia Simba, lazima ukiri kwamba unakwenda kuzungumzia taasisi kubwa. Mtani ni mtu ambaye hamkubaliani katika mambo. Adui ni mtu wa namna gani? Ni yule ambaye hamkubaliani katika mambo. Lakini kwa sababu Ahmed amesema ameshtakiwa na Dar es Salaam Young Africans kwa kosa kuwaita wao maadui, tuachie kamati itakayokwenda kuamua, kwa sababu naamini kamati na watu wenye busara na hekima, wanajua taratibu na sheria zilizopo, wanajua tafsiri. Ngoja tusikie waende kutafsiri neno uadui ili waweze kumtia hatiani Ahmed Ally. Mimi nakuhakikishia hakuna tafsiri yote inayopatikana neno adui.
Salama bwana.
Sawa, mambo vipi?
Alhamdulillah. Vipi hali?
Salama, namshukuru Mungu ikiwa na afya njema, alhamdulillah rabbil alamin.
Tumekufuata maeneo yako haya.
Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu na wakaribisha sana, karibu sana
Bana, naona umekula kitu cha wapi hiki bana? Maana naona
Indonesia.
kitu cha Indonesia.
Yes.
Vitu adimu hivi.
Vitu adimu, vitu kama vinatokea Indonesia. Unajua wajanja wote wanavaa kutoka Indonesia.
Kama kuna kiongozi alishawahi kuonekana na mapigo kama
Vyombo anapiga rais mstaafu, rais mstaafu au mwanne Jakaya Mrisho Kikwete, ndio vyombo vyake. Mara nyingi anapiga mambo kama haya.
bado kitu special
Zilikuja sita tu hizi.
Tanzania.
Kwa hiyo mzee Jakaya mmoja akanitupia mwanawe na gonga gonga maisha yaende.
Kwa hiyo mtu akizunguka siwezi kuitafuta hii haipati.
Au utaipata wapi kama unaweza zunguka katika maduka yote Dar es Salaam kama unaweza kupata. Hii special imekuja kutoka Indonesia.
Somo inapanda
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, imani iko hivyo imepanda, lakini nikubali funga ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunaamini swala la funga watu wanaamini wanakatazwa kwenye kula tu na kunywa. Hapana, pia hata ndimi zetu inatakiwa tuzilinde kwa namna ambavyo tunavyozungumza. Kwa hiyo kufunga ni jambo pana sana ambalo linakwenda kupelekea funga yako kukamilika, lakini inshallah
kwamba tuchunge ndimi.
tuchunge ndimi, lakini pia tuzuie macho yetu kuangalia vitu ambavyo havistahili sisi kuviangalia. Kwa hiyo funga ni uwanda mpana ambavyo waumini wa Kiislamu tumehusiwa vitu vingi sana tusifanye.
Kuna ndugu zako wale wadogo zako sijui, kuna mmoja anaitwa Ally Kamwe, mmoja anaitwa Ahmed Ali. Ni ndugu zako wadogo zako?
Ndugu zangu au wadogo zangu pia hujakosea vile vile.
Hawa waliitwa na kamati ya maadili ya TFF na siku tatu mfululizo walikuwa wanahudhuria makao makuu ya TFF Karume pale kwa ajili ya kusikiliza shauri lao, lakini kubwa zaidi wakionywa kwa maana ya kwamba kilichowafanya waitwe kwenye kamati ya maadili ni utovu wa nidhamu na si kitu kingine, ni kutokana na kauli ambazo zimetafsiriwa kama si kauli za kiungwana, na huenda dabi ama huu utani wa jadi wa Simba na Yanga kwamba unataka kwenda kubaya, na chanzo ni hawa wasemaji.
Kwanza nipongeze kamati ya maadili iliyowaita.
Kwanza, kwa nini unaipongeza?
Moja, naipongeza kwa sababu wanakwenda kusimamia kanuni ambazo watu wa mpira tuliokubaliana. Watu wa mpira kuna kanuni tumekubaliana. Watu wa mpira kuna mipaka tumeiweka, kwamba wewe mpaka wako utakuwa huu na wewe mpaka wako utakuwa huu. Leo unapokwenda kumzungumzia Ally, unapokwenda kumzungumzia Ahmed, moja kwanza ni wasemaji wakubwa katika hivi vilabu. Maana yake ni wasemaji wa Simba Sports na msemaji wa Dar es Salaam Africans. Unapokwenda kuizungumzia Yanga na unapokwenda kuizungumzia Simba, lazima ukiri kwamba unakwenda kuzungumzia taasisi kubwa. Kuna msemo mmoja ambao tunautumia, mimi naamini huko sawa sawa, unasema msanii ni kioo cha jamii. Wasemaji wa vilabu hivi wao wanatakiwa kuwa kioo kwa jamii, kwa sababu unapokwenda kuisimamia taasisi kubwa kama Simba, unapokwenda kuisimamia taasisi kubwa kama Yanga, maana yake lazima busara na hekima ikuongoze kwa namna ambavyo ulivyopewa nafasi juu ya kuzisimamia hizi timu. Huwa mara nyingi nasema na nitaendelea kusema, ukipewa dhamana kuisimamia Dar es Salaam Young Africans, ukapewa dhamana kuisimamia Simba Sports Club, maana yake ukiwa msemaji unakwenda kumsemea rais, unakwenda kumsemea makamu wa rais, unakwenda kumsemea waziri mkuu, unakwenda kumsemea aniona, unakwenda kumsemea asiyeona, unakwenda kumsemea aniyesema na unakwenda kumsemea bubu. Maana yake wewe lazima uwe na kioo cha jamii. Na ndio maana ikatengenezwa kanuni au kutungwa kanuni kwa namna ya kuwadhibiti na kuwapa mwongozo sahihi ya kuwaongoza namna ya kusema katika hivi vilabu. Kwa hiyo wewe kama kioo cha jamii, taasisi kubwa imekupa nafasi ya kwenda kuongoza. Shirikisho ikakupa kanuni ambazo hizi wewe unatakiwa kwenda kuziangalia. Sasa kanuni hizi ukaenda kupishana nazo, kamati husika lazima ikute kukuuliza na ikijiridhisha lazima ikufungie. Kwa hiyo lazima nipongeze kwa kamati kwa namna ambao wao wanahisi kwamba kuna mtu ambaye amepotoka, kamati imewaita, itakwenda kuwasikiliza. Mimi naamini itakwenda kutenda haki kamati kwa yale mahojiano namna ambavyo itakavyokuwa.
Kwa hiyo wewe una chochote cha kuishauri kamati kama miongoni mwa mashabiki ambao wanafahamika sana Tanzania kutokana na hili kwamba labda itumike busara au sheria ifuate mkondo wake, ama una neno la kuwaasa vijana?
Kwenye sheria busara haina nafasi. Kwenye sheria busara haina, wao waende wakafuate sheria. Wasiingize busara kwenye sheria. Sheria haitoi nafasi ya busara. Kwa hiyo mimi kikubwa niombe kamati tu wakasimame kwenye sheria.
Sawa, hilo kutokana na muda wetu hilo linalowahusu wasemaji wa Simba na Yanga tuliache hapo kwa sababu
Kabla hatujaliacha kupitia nani? Kajenjere TV. Naomba nitoe husia kwa vijana hawa. Lakini kabla sijagusa kwa vijana, niziguse mamlaka zilizokuwepo kwa maana ya Simba na Yanga. Wao ndio wanaopewa dhamana kuziongoza hizi timu, wao ndio wanaopewa dhamana kwenda kuwachagua wasemaji katika timu. Lazima tuzungumze na watu hawa.
Unazungumza nao nini?
Moja, kuzungumza nao, wao wanajua kwamba Simba na Yanga ni taasisi kubwa. Pindi endapo wanapokwenda kufanya maamuzi kwenda kuwatafuta wasemaji katika hivi vilabu, lazima watafute wasemaji ambao wanaamini kwamba wana uwezo mkubwa kuzisemea hivi vilabu. Moja, lazima waongozwe na vitu vitatu. Kwanza, busara, hekima, na wajue kwamba sisi tumepewa dhamana kuziongoza taasisi kubwa. Kwa hiyo pindi wanapokwenda kufanya machaguo, lazima wakachague machaguo sahihi wa wasemaji katika hivi vilabu, kwa sababu wanakwenda kusema kwenye taasisi kubwa. Unajua, ngoja niwaambie watazamaji wenu wa Kajenjere, pamoja na wewe Rashidi usikie hili.
Mimi
Shida kubwa iliyopo, watu wengi wa Tanzania wajui ukubwa wa Simba na Yanga kwa sababu tuko ndani ya nchi na hizo timu ziko ndani ya nchi. Ukitaka kujua ukubwa wa hizi timu, ukitaka kujua namna ambavyo watu wanafuatilia hizi timu, toka nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Brother, Simba na Yanga ni taasisi kubwa. Zinahitaji kuwapata wasemaji wenye busara na hekima mno kwenye hizi timu.
Kwani hawa vijana hawana hekima?
Unasema wewe.
Nimeuliza swali.
Unasema wewe. Mimi naamini hekima wanazo na ndio maana wakateuliwa, isipokuwa mimi ninachofanya ni kuwakumbusha ambao wanaopewa mamlaka kuziongoza hizi timu. Kwa hiyo Simba na Yanga ni kubwa. Wao wanapoamua kwenda kuwatafuta wasemaji, mimi naamini kwamba watulize vichwa, wachukue muda mrefu ili kuona namna ambavyo wanachukua watu wenye busara na hekima kwenda kuziongoza hizi timu. Kwa sababu moja ya kuziongoza katika kusema, lakini moja ya Simba na Yanga ni timu ambazo zinajihusisha katika swala la mpira wa miguu. Ni mchezo ambao una hisia sana.
Sasa juzi pale Karume wakati Ahmed Ally anatoka pamoja na Ally Kamwe, Ally Kamwe hakuzungumza ameitiwa nini, lakini Ahmed Ally watu walimuuliza kwamba bwana, unatuhumiwa kwa sababu zipi mpaka umeitwa hapa? Akasema Yanga wamenishitaki. Wamekushtaki kwa sababu gani? Akasema wanasema niliwasema vibaya, kwamba kuna place moja ambayo Ahmed Ally alizungumza akasema adui wa Simba kwa sasa ni Yanga na Singida Black Star. Sasa watu wakaenda mbali wakasema msemaji amefika stage ya kusema adui wa Simba ni Yanga, wakati Yanga ni mtani wa Simba. Huku tunakokwenda tunakwenda wapi?
Nini maana mtani? Sasa kama wewe hujui unaniulizaje sasa? Na mimi sijui.
Nini maana ya sawa. Sasa hapo hapo umeliweka sawa. Nini maana ya mtani?
Unaniuliza mimi wakati mimi nimekuuliza wewe maana mtani nini Rashid? Unajua, ngoja nikwambie, shida ni tafsiri.
Mtani ni mtu ambaye hamkubaliani katika mambo. Adui ni mtu wa namna gani? Ni yule ambaye hamkubaliani katika mambo. Lakini kwa sababu Ahmed amesema ameshtakiwa na Dar es Salaam Young Africans kwa kosa kuwaita wao maadui, tuachie kamati itakayokwenda kuamua, kwa sababu naamini kamati na watu wenye busara na hekima, wanajua taratibu na sheria zilizopo, wanajua tafsiri. Ngoja tusikie waende kutafsiri neno uadui ili waweze kumtia hatiani Ahmed Ally. Mimi nakuhakikishia hakuna tafsiri yote inayopatikana neno adui likawa gumu zaidi kati ya Simba na Yanga mpaka mtu kwenda kumshtaki.
Lakini ukipita pita huko kwenye vijiwe, watu wazima wazee wenye umri kama babangu yule pale wanasema hizi timu ni watani wa jadi. Kwa nini msemaji aibuke aseme adui wa Simba ni Yanga?
Maana mtani ni nini?
Mtu mnataniana naye au?
Ni nini maana yake halisi?
Maana ya mtani, mtu ambaye mnataniana naye.
Maana mtani mtu yote anaweza kumtania, lakini leo asili ya Mzaramo, sawa, mtani wake Mnyamwezi. Wewe Rashid ukiamua kunitania utanitania, lakini neno utani linatoka kwenye neno asili, kwamba kabila hili na kabila hili ni nani? Watani. Asili yao ni nini? Moja, asili ya mtani ni watu ambao wasiokubaliana katika baadhi ya mambo. Au ukapata mtu mwingine mtani ni yule ambaye msema kweli.
Sasa anayekutazama hapa atajiuliza hapo chini, ataandika kwenye comment kwamba unachomaanisha wewe Ahmed Ally alikuwa anawatania Yanga.
Sasa tuachie kamati. Jambo simesema liko kwenye kamati. Ndivyo sivyo?
Liko kwenye kamati.
Na Ahmed amesema ameshtakiwa na nani? Wewe unakubaliana watu ambao wanaongoza kamati wanajua tafsiri ya lugha na kutafsiri maneno, si ndio?
Malalamiko ya sahihi.
Rashid, sikiliza libebe hili. Ngoja hukumu itoke, alafu njoo tuzungumze.
Wakati hapa hapo unasema ngoja hukumu itoke, aliyekuwa ni mwanachama bado wa klabu ya Simba, ndugu yako mdogo wako ni maarufu kwa jina la Dr. Mohamed Hamis. Mkeka unaonekana pale, lakini vimeandikwa vyombo vya habari kibao, hata ukizunguka huko, hiyo sio siri tena kwamba amepigwa bani ya miaka 5, haruhusiwi kujihusisha na tukio lolote la kuuzungumzia mpira wa Tanzania. Na hii ni baada ya mchezo kati ya Simba na Azam waliposimama hadharani. Hilo halifichiki, lipo wazi. Ukitafuta video unazipata. Akautandika mkeka pale, watu wa bodi ya ligi, watu wa TFF na nini, watu wamekuja na bani pale, miaka 5 haruhusiwi kujihusisha na mpira. Ndugu yako Dr. Mohamed Hamis.
No comment.
Si mdogo wako lakini.
No comment.
Sawa, lakini si unamfahamu?
No comment, Sheikh.
Umfahamu Dr. Mo?
Namfahamu?
Sawa, labda kama una chochote cha kuzungumza.
No comment.
Kwa hiyo hiki kilichofanyika kupigwa bani ya miaka 5 ni sahihi.
No comment.
Sasa unapotaka kuwaasa mashabiki wengine kwamba Dr. Mo ni kama mfano, wana kipi cha kujifunza?
No comment.
Kwamba si mashabiki wapo wengi ambao wanazungumza, kwa sababu nilikuwa nasikiza jana kuna radio moja, sitaki kuitaja jina, wakasema kuna ule mchezo wa Simba na Azam kuna shabiki wa Yanga alikuwa anazungumza, mashabiki wa Simba wakamfuata wakaanza kumtia vibao pale. Watu wakasema tumefikia huku kweli? Kama mashabiki tumefikia huku? Kwamba sasa wewe kama mkubwa, wanasema jungu kuu alikose ukoko, Dr. Mo kapigwa miaka 5 bana.
No comment.
Si tunasema kwamba labda kijana ana kipi cha kujifunza sasa, au shabiki mwingine wa Simba kwamba wewe una lipi la kumwambia baada ya Dr. Mo kupigwa miaka 5?
Labda mimi nizungumze na mashabiki wote wa mpira. Sio kwa sababu tu ya Dr. Mo. Sitaki kujadili kwa sababu nimeshalizungumza mapema. Kikubwa niwaambie tu mashabiki hawa. Tunapopata nafasi ya kuongea kwenye media hizi, lazima tujue mpira una taratibu zake. Tutakapopata nafasi ya kuzungumza, lazima katika mazungumzo tujue na mipaka yake, nini ambacho tunachozungumza. Simba na Yanga naamini siku zote ni tunu la taifa ambalo wazee wetu walipambana kutuletea sisi. Zilivyoletwa Simba na Yanga hazikuletwa kiminajili kwamba Watanzania tukosane tugombane kupitia hizi timu, lakini zimeletwa kwa ajili kwamba tukae pamoja, tuelewane, tucheke, tufurahi kwa ajili ya hizi timu. Kikubwa ni wakumbushe tu, pindi wanapata nafasi ya kusema, kwanza lazima walinde utu wa mtu, lakini pili lazima wajue kwamba mpira una taratibu wake. Haya mambo mengine no comment.
Kwa hiyo sasa huo ni usia au ni ushauri?
Wewe ubebe vyovyote ambavyo utakavyobeba, lakini swala la mudi nasema no comment.